Habari zenu guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design, na napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. So vipenzi vyangu, napenda kuwakaribisha sana tuweze kuangalia mishono hii, lakini ndani ya kuweza kuangalia mishono hii nataka tushauriane kitu kimoja. Kuna vitu vimeweza kugongana. Siku ya kesho ndio siku ile ya fainali ambao tunaweka mishono kutoka mishono ambayo imetrend kutoka wiki nzima ambayo ni top 10. Sasa hapa nataka uniandikie comment, unataka mishono hii tuitoe siku ya Jumatatu au tuitoe siku ya kesho? Kwa sababu ukiandika hivyo comment inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tunaweza kujua kabisa kwamba mishono ile ambayo imetrend kutoka Jumatatu hadi Jumapili basi inatoka Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu tutakuwa tuna hiyo process ya kuweza kuangalia hiyo mishono sasa ambayo imetrend ndani ya wiki nzima kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, namba 10 mpaka namba 1. Lakini pia kuna swala jingine nilipokea comment, wote wanataka mishono ya graduation. Graduation ni mwezi wa 10. Sasa huu ni mwezi wa 8. Sasa basi uniambie, niandikie comment hapo, mishono hii ya graduation tuitoe mwezi huu wa 8, ukiwa tumebakisha hiyo siku ambazo hizo siku 15 zilizobaki ili kumaliza mwezi, tuzitoe ama tusubirie mwezi wa 9 ndio tutoe mishono ya graduation. Kwa hiyo nataka uniandikie comment hapo, uniambie hiyo mishono ya graduation tuitoe mwezi huu wa 8 ambao tutaianza siku ya Jumanne. Kama tutafikiana kuonyesha mishono ya wiki nzima Jumatatu, basi Jumanne tunaanzisha mishono ya graduation. Lakini kama itakuwa ni kesho ndo tutaonyesha mishono ya top 10 zile, basi Jumatatu tutoe mishono ya graduation. Na pia katika mishono ya graduation kuna aina nyingi za mishono ya graduation. Pia hapa nataka nipate komenti zenu. Kuna mishono ya graduation, kuna ya suti, kuna mishono ya Christian, kuna mishono ya Islamic, lakini pia kuna mchanganyiko na magauni marefu na mafupi. Kwa hiyo sasa hapo nataka mniambie tuitenganishe mishono hii ama tuweke mishono yote kwa wakati mmoja, yani tuchanganye kwamba suti tuchanganye na magauni marefu, tuchanganye na Islamic, tuchanganye na Christian, ama tuweke tofauti tofauti. Na kama tunaweka tofauti tofauti, tunaanza na magauni mafupi au tunaanza na suti au tunaanza na Christian au tunaanza na Islamic. Kwa hiyo hapo niambie. Lakini pia tukienda kuangalia kuna yale majoho tutaweka hapa. Kwa hiyo uniambie hizi preparing ya mishono hii ya graduation pamoja na mishono na hizo joho, kofia, tuweke mwezi huu wa 8 au tuweke mwezi wa 9, kwa sababu mwezi wa 9 ndio mwezi ambao tunakuwa tunaandaa ile mishono. Kwa hiyo tuweke mwezi wa 9 au tuweke mwezi wa 8. Kwa hiyo nahitaji comment yako hapo uniambie hii mishono ya graduation tuifanye mwezi huu wa 8 au tuifanye mwezi wa 9 mwanzoni, yani tarehe 1 ya mwezi wa 9 ndio tuanze ku deal na hiyo mishono ya graduation, au tu deal na mishono ya graduation mwezi huu wa 8, hizi siku 15 zilizobaki. Lakini pia tuna ile process ya ambayo tunakuwa tunaangalia mishono mizuri na pia kuna ile trending mbili za mishono ambazo zimetoka ambazo ni yellow pamoja ya purple, bado hatujapata finali. Kwa hiyo nahitaji comment hapo. Kwa hiyo hapo nahitaji comment. Kwa hiyo kuna project tatu nimezitoa. Project ya kwanza ni kuweza kuniambia top 10 ya wiki hii tuitoe Jumatatu au tuitoe Jumanne au tuitoe Jumapili kesho. Lakini project ya pili ni kuhusiana na swala zima la mishono ya graduation. Tunafanyaje? Tunaitoa mwezi wa 8 au tunaenda mwezi wa 9? Kwa hiyo nahitaji comment hapo. Lakini pia nimesema kuna project nyingine ya tatu ambayo ile mishono ya yellow pamoja na purple bado jipate finali. Kwa hiyo bado tunaendelea ku trend na hiyo mishono miwili. Tukipata finali ya kumzidi tutakuwa tumemzidi. Kwa hiyo nahitaji comment hapo ya hiyo mishono mitatu kwa hizo project tatu ambazo nimezielezea hapa. Kwa faida ya wageni wale ndo mara yao ya kwanza, TZ Fashion tuna project.
ya kuweza kuelekeza mishono. Lakini mbali na kuelekeza mishono, kuna project kutoka Jumatatu hadi Jumapili. Tunakuwa mishono ambayo tunaiweka hapa, tunaichambua. Then tunapata top 10 ya mishono ambayo imekali ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo kama ni mgeni, basi ujue hiyo ndio faida ya kuwa ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo hata kama umekuja kupata kitu chako harusi, umepata kitu cha kuweza kukufanya wewe uweze kuvaa kupendeza. Aidha ni shughuli, aidha unataka kwenda kazini, unajua kabisa kwamba mishono hii ndio tayari iko top 10. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion hiko ndio kitu ambacho tunakifanya na kitu ambacho tuna deal. Hatuonyeshi tu mishono, lakini mishono ni lazima iwe na kutoka namba 1 mpaka namba 10. Kwa hiyo mishono ambayo naiweka hapa, naiweka mishono Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa hiyo hapa nimeandaa hiyo project tatu. Kwa hiyo nahitaji comment uniambie sasa, tuipeleke hadi Jumatatu au tuitoe kesho hizo top 10 za mishono ya wiki nzima, tunaifanyaje? Kwa sababu wiki nzima tulikuwa na mishono, nataka nirudi nyuma kidogo ili muweze kujua ndani ya wiki nzima tuliweka na mishono gani. Tulikuwa tuna mishono ya magauni marefu ya vitambaa, tulikuwa tuna mishono ya magauni mafupi ya vitambaa, tulikuwa na mishono ya wedding na kitenge kilikuwa kidogo sana, lakini pia kulikuwa na mishono ya harusi. Kwa hiyo mishono ipo ya aina 5. Kwa hiyo hapo nimerudi nyuma, ila kama unataka kuona ndani ya wiki nzima tulideal na mishono gani, unaweza ukarudi nyuma kwenye video ambazo zilipita, niliweka hapa mishono gani ambayo ilitoka siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka siku ya jana Ijumaa. Kwa hiyo kama ndo mara yako ya kwanza, unaweza ukarudi nyuma then ukaangalia ile mishono ambayo niliposti hapa, mishono ya vitambaa, lakini vitambaa vyote ila magauni ndio yalikuwa tofauti. Tulipata magauni marefu na mafupi, batiki hatukupata. Tulipata mishono ya harusi ikiwa ikichanganyikana na nini, na crown. Lakini pia tulipata kofia. Niliweka hapa aina za kofia na zile ile ambayo ilikuwa unafunga mtandio then unakuwa unaweka hairband kichwani, unakuwa na kofia yake, niliweka hapa. Kwa hiyo hiyo ndio mishono ambayo ilitoka. Kwa hiyo hapo nataka uniambie mishono gani tunaanza nayo, tunaanza kesho au tuna deal kesho kutwa. Kwa hiyo natumaini komenti zako zitakuwa ni nzuri, na pia nafurahi kwamba umeweza kuenjoy katika video ambayo nimeweka hii hapa ya mishono mingine. Kwa hiyo I hope utaweza kuweka comment ili tuweze kwenda sawa kwa kitu ambacho tumekifanya ndani ya wiki nzima. Mimi I hope kwa kuwa asanteni sana kwa kuwa na nyie kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii, na sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba natumaini mambo yatakuwa ni mazuri sana, kwa sababu TZ Fashion tunachokifanya ni kuandaa mishono classic na mizuri, mishono ya moto kila wiki, yani kila siku tunaandaa. Hivyo tukutane katika next video. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye.